Tuelekee jiji kuu la Nairobi ambapo serikali ya kitaifa inaazimia kutoa mahindi ya akiba kwenye maghala ya serikali ili kudhibiti kupanda bei ya unga kutokana na ukosefu wa mahindi nchini. Anaarifu Leonard Wamalwa.
Just very quickly, this meeting here is
Akizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali imeafiki hatua hiyo kutokana na kupungua kwa viwango vya mahindi nchini, amri sasa ikitolewa kwa halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB kuwasilisha mahindi hayo ya akiba kwa wasagaji.
We are going to release from the strategic reserves we have. The NCPB is holding strategic reserves of maize. We are going to release some of the strategic reserves of maize to the millers so that the price can stabilize.
Aidha, Waziri Kagwe amewatahadharisha wakulima ambao wangali wanashikilia mahindi yao wakisubiri bei kupanda, akisema huenda bei itasalia ilivyo kutokana na ratiba ya mahindi kuagizwa kutoka mataifa ya kigeni haswa nchini Tanzania.
We have been hearing reports that the price of maize and consequently unga might begin to go up. We believe that because we know the quantity of maize in the country, we know that there are some people who are hoarding maize, waiting for the prices to come up. Unfortunately, this is not going to be the case because of two reasons. Secondly, we have also appealed to the government of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up. We are going to ensure it doesn't go up by releasing the strategic maize reserves that we have.
Wakati huo huo, Waziri Kagwe amefichua kuwa serikali inatarajiwa kutangaza rasmi kwenye gazeti rasmi la serikali uagizaji wa mahindi ya manjano yasiyolipiwa ushuru kutoka mataifa ya kigeni ili kudhibiti bei ya chakula ya mifugo humu nchini.
We have said that we are going to gazette the importation of duty-free yellow maize in order that the millers who are, that is going to be imported by the millers themselves, who are the ones who make animal feeds. So the idea is to bring down the prices of animal feeds.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.